Tukiachana na hayo mtazamaji, na kuelekea katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Kirigiti kaunti ya Kiambu waligoma leo asubuhi wakilalamika kuhusu hatua ya wastawishaji wa kibinafsi ya kunyakua ardhi ya soko hilo. Hii ni baada ya wafanyabiashara hao kupata arifa kutoka kwa halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu kuondoa kwenye ardhi hiyo kufikia mwishoni mwa mwezi.
Wafanyibiashara hao waliokuwa na hamaki walifululiza hadi afisi za gavana wa Kiambu wakinuia kusitisha ujenzi kwenye ardhi hiyo iliyotengewa ujenzi wa soko la kisasa la Kirigiti.
Sisi tunatandaza chakula zetu ama biashara zetu tunaziweka kwa barabara. Yaani imefika mahali wanataka kuchukua barabara yao ndio waijenge. Na tumepewa notice mpaka October 30th. So tulipewa 30 days tuondoke. Saa hii tumeona hatuwezi nyamaza tena sababu ruling High Court walisema shamba ni ya public utility Kirigiti Market. Plot number 682 hapa Kirigiti. So tunaomba hii soko wafanyibiashara wa Kirigiti warudishiwe.
Wafanyibiashara hao waliwakashifu wastawishaji hao wa kibinafsi kwa kunyakua ardhi ya soko hilo iliyo mkabala na uwanja wa michezo wa Kirigiti.
Nyumba zinajengwa tukiona wamama wanafukuzwa Kirigiti roundabout, hawa hakuna mahali wanaenda. Kama hatujengi hapa Kenya hakuna barabara itajenga pale.
Inadaiwa kuwa serikali ya kaunti ya Kiambu imepuuza agizo la mahakama huku wafanyibiashara hao wakilazimika kuendesha shughuli zao kando kando ya barabara.
Na kulikuwa kumeandikwa County Government of Kiambu. Yes. Sasa tulikuwa sisi tunangoja juu tulisikia kesi iko kwa court. Sasa tulikuwa tunangojea hiyo nini itolewe ndio tuingie.